Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, tuko katika masiku ambayo ni masiku 10 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikitajwa, ikifanywa, utakapomtaja Mwenyezi Mungu, ukifanya ibada yoyote, ukifanya kila aina ya jema ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja, basi Mwenyezi Mungu anapenda kuliko anavyopenda ibada zinazofanywa katika masiku mengine. Mpaka maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hata jihadi na yenyewe hailingani na hii ya Rasulullah. Asema wala aljihad, hata jihadi na yenyewe haitakiwi, yani haikubaliki katika haya ambayo unayozungumza, kwa maana yani haizidi juu ya hili. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka, wanasema exceptional, akasema isipokuwa mtu aliyepanga kwenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kupambana, akaandaa vifaa, akaandaa kila kitu, kisha akaenda kwenye kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi baada ya hapo akafa na vifaa vyake, huyo ndiye anaweza kufanana na mtu ambaye atakayefanya ibada ndani ya siku hizi 10. Kwa hakika katika siku 10 hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ni kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9, na mwezi 10 ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kuhakikisha anazikokoteza hizi, na hii ni kutokana na mwandamo wa mwezi pale ulipo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tushiriki kikamilifu katika mazingira haya, wote tupate, kwa sababu tunayo mizigo mikubwa ambayo tumeibeba. Itashushwaje? Innal hasanati yudhhibuna sayyiati, hakika mema yanafutwa na mabaya. Makubwa tulionayo na mabaya tulionayo tuyafute kwa wema. Hayo ndio nataka niwajulishe walau kwa sekunde hizi inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.